Feitoto Abdallah. Hii leo wametoka wazee hao na kutoa kauli yao kama wazee, wakisema kikubwa wanachoomba kama mchezaji ameamua mwenyewe kuondoka ndani ya Young Africans na kuendelea kutafuta maslahi mengine, mchezaji anastahili kuruhusiwa, ila kikubwa wafuate taratibu. Haya ndiyo maneno ambayo wamezungumza wazee akiongozwa na mratibu wa Young Africans, sio mwingine, namzungumzia Mzee Msumi ambaye amezungumza mbele ya waandishi wa habari. Wazee hao walikutana kwenye ukumbi wa mikutano pale Jangwani kwenye makao makuu ya klabu Young Africans. Kikubwa akizungumzia sakata ambalo linamhusu mchezaji Feitoto kama nilivyokujuza mtazamaji wa Komba TV. Kikubwa kingine ambacho amekizungumza katika mkutano huo, anasema kwamba Azam wanahisi kwamba Azam ndio nao wako nyuma ya sakata ambalo linamhusu Feisal, maana mchezaji huyo amekuwa akihusishwa kwenda kujiunga na matajiri yao la jiji la Dar es Salaam. Mzee Shabani amezungumza ama ni nukuu kile ambacho amekisema, anasema Azam wana pesa, Yanga wao wana watu. Ndio kauli ya wazee wa Yanga. Feisal wakimchukua viongozi wa Yanga wavunje mkataba yote na Azam, nao watasusia kununua bidhaa za Bakhresa ama bidhaa za Azam ambazo zinalipiwa, ambazo zinamilikiwa na makampuni ya Azam. Wazee hao wamesema kwamba kama wakimchukua mchezaji kweli kama wanavyohusishwa mchezaji Feitoto, na wao wakiwa wanakabiliwa na mashindano makubwa ikiwemo hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, basi wao kama wazee hawatonunua ama hawatahusika na bidhaa zozote ambazo wanazalisha Bakhresa. Ikumbuke kwamba Azam FC ama Azam Media ama Azam Limited wanamiliki bidhaa mbalimbali na hizo bidhaa ndo wamesema hawatojihusisha nazo. Kingine ambacho wamesema viongozi wa Yanga wakiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wamesema anawataka Yanga na viongozi wake wavunje mikataba yote ambayo walioingia Yanga pamoja na Azam Media. Ukumbuke kwamba Azam Media na Young Africans wapo kwenye mkataba wa kuonyesha haki za matangazo, wapo kwenye mikataba mbalimbali, kikubwa ikiwa ni kuendelea kutangaza bidhaa za Azam na Azam wakiendelea kuonesha bidhaa ama kuendelea kuonesha vitu vyote ambavyo vinahusiana na Young Africans. Wazee hao wamesema wako tayari kuvunja mkataba ama Yanga wavunje mkataba na hawatahusika chochote na bidhaa za Azam, hawatonunua, hawatotumia bidhaa ambazo zinazalishwa na Bakhresa ama Azam Media. Ndicho ambacho ndio nimekuletea mtazamaji wa Komba TV. Hivyo ndio vinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Wazee hao ambao wamewaita waandishi wa habari kwenye makao makuu ya Young Africans yaliyopo pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Kikubwa wajumbe hawa wametoka mbele na kusema hatahusika na chochote ambacho kinamhusu mchezaji huyo. Kikubwa akisema mchezaji huyo, kama taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba amerudi kambini, hizo taarifa ni za uongo, na wao kama Young Africans, kama wazee hawajui mchezaji alipo. Wanachojua mchezaji hayupo kambini na mchezaji anaendelea na sakata lake ambalo linaendelea, na unalifahamu kwamba mchezaji huyo alishatoa shukrani za dhati kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans wakisema ni muda wake sasa umetosha kuwatumikia wananchi, ni muda wa kwenda kutafuta malisho mapya. Nini maoni yako? Endelea kudondosha hapo kwenye ukurasa wetu wa Komba TV. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Winga, Winga Tishio, jezi yangu 17 mgongoni. Endelea kutufuatilia.